Hi YouTube. Okay, basi karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni kabisa katika chaneli hii, hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu kirahisi. Na baada ya kusubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kengele iliyopo jirani na neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utapata video zangu zote kila ninapotoa na za zamani pia utazipata kirahisi. Na kama wewe ni mwenyeji wa chaneli hii, maana yake umesha subscribe, basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza namna ya kutumia Whitedent ili uweze kupata uso laini. Yani unatumia scrub, hiyo tunatumia kama scrub ili tuweze kupata urembo wa asili, uweze kutoa uchafu usoni na mafuta yote ambayo yanaganda katika pua, katika sehemu mbalimbali za uso. Basi wote na wakaka pia ambao mnapenda urembo wa asili, urembo ambao hautumii vitu ambavyo vinachubua, ambavyo vina kemikali, hapana. Tunatumia urembo wa asili kabisa. Basi naomba ukaribie uweze kujifunza namna ya kutumia dawa ya meno, sio mpaka ya Colgate, hapana. Unaweza kutumia pia dawa ya meno ya Whitedent katika urembo wa uso wako. Kitu cha kwanza kabisa utambue kwamba sio kila kitu kinamkubali mtu. Labda mwingine atafanya labda scrub, labda kwa kutumia bamia ikamkubali kwa uso laini, mwingine akafanya ya nyanya ikamkubali, mwingine akafanya ya nini ikamkubali. Lakini wewe usichoke, jaribu kila kitu. Maybe kama vyote vimekataa, basi jaribu kila kimoja, ipo kimoja ambacho kitakukubali. Tunaweza tukatumia scrub ya Whitedent ili uweze kuondoa mafuta katika uso wako, na ili uweze kama uso wako umelegea sana, uso wako utakaza, yani utakaza vizuri kabisa. Basi katika video hii ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uone namna ambavyo mimi naweza kutumia scrub ya Whitedent ili niweze kupata urembo wa asilia kabisa, urembo ambao hauna makemikali mengi, urembo ambao yani unanifanya niwe free mbele za watu. Unajua kwa unatumia urembo wa makemikali una rangi nyingi nyingi, hauwezi kuwa free mbele za watu. Sisi ambao tunatumia urembo wa kiasilia, tunatumia tu vitu vya asili asili ili tuweze kupata urembo. So naenda kufundisha namna kutumia scrub ya dawa ya meno ili uweze kupata urembo wa asili. Kwanza kabisa, kabla ya kupaka dawa ya meno hii, hakikisha umenawa uso. Mimi uso wangu hapa nimetoka kunawa, kama unavyoona ni umepauka. Hakikisha basi umenawa vizuri na maji ya uvuguvugu ili mafuta yaweze kulainika. Then baada ya kunawa na maji ya uvuguvugu, ndipo tunakuja kuapply dawa yetu ya meno katika uso wetu. Naomba ufuate vitu ambavyo navifanya mimi na ufanye hivyo hivyo. Basi tunapaka, na ninapopaka basi na upake hivyo hivyo, usipake kwa kushuka chini, maana utafanya uso wako uweze kushuka. Hakikisha unapaka kwa kwenda juu kama ninavyofanya mimi hapo kwenye video. Okay. Yeah. Paka kwa kwenda juu kabisa, yani usipake kwa kushuka chini. Hii ni scrub nzuri sana kwa wale ambao mnapenda kutoa uchafu usoni. Ni scrub ambayo inaondoa uchafu na pia ni scrub ambayo inaondoa mafuta yaliyoganda usoni kwako. Kwa hiyo unapaka. Basi baada ya kupaka hivyo, tunakaa nayo mpaka itakapokauka. Ikishakauka ndo nitakuja kuonyesha hatua zingine za kufanya ili uweze kupata scrub ya uso wako. Kaa nayo, kama kuna sehemu yenye upepo basi kaa sehemu yenye upepo ili scrub yako yote iweze kufanya kazi, iweze kukauka, iwe white na tuweze kuendelea na process zinginezo. Okay, nimekaa nikatulia mpaka scrub yangu, mpaka hii Whitedent ikakauka.
Tazama hapo kwenye video utaona kabisa imekauka kama mnavyoona hivyo. Basi baada ya kukauka hivyo, nimechukua kanga safi ambayo nitajifunika tu hivi ili nisiweze kuchafua nguo yangu ambayo nimevaa. Kisha tunaanza kufanya scrub sasa, ili tuweze kutoa uchafu wote ambao umekangamana katika ngozi zetu. Unaona eh? Humu kuna mafuta humu, kwa hiyo tunatoa kwa scrub. Hakikisha white yako imekauka vizuri ili uweze kufanya kazi vizuri. Okay. Na unapokuwa scrub basi kama ukaona una scrub hakikisha una scrub panda juu ili uso wako. Ukifanya hivi maana yake unashusha hivi mashavu. Lakini ukifanya hivi juu maana yake unakuwa una avoid sana uso wako usishuke chini mapema, yani ukazeeka zeeka mapema. Kwa hiyo tunafanya hivyo kama unavyoona hivi yanavyotoka toka hivi, basi inakuwa unatoka na uchafu au mafuta. Yeah. Okay. Basi unatakiwa uscrub at least hata kwa dakika 5 na zaidi. Unaona hivyo? Yaani the more hivi vitu vinavyokuwa vinatoka ndo the more uchafu wako unavyokuwa unatoka. So baada ya kuscrub hivyo unatulia hata kidogo kama vile dakika 2 mpaka 3. Na baada ya hapo tunaenda kunawa uso wetu, kisha tunaufuta vizuri na process zingine zinaendelea. Usichoke, subiri hapa hapo uweze kuona namna nilivyofanya baada ya kuscrub uso wangu vizuri, ili process zingine ziende kuendelea. So mimi hapa nitaenda kunawisha uso wangu ili niweze kufanya mambo tena mengine. Yeah, hiyo ndio scrub sasa. Sio mpaka ununue scrub za dukani. No. Unaweza kutumia tu hizi scrub za asili na ukapata matokeo mazuri sana. Basi hapo ndio nimetoka kunawa uso wangu. Kama unavyoona hapo kwenye video, nimetoa ile white dent yote iliyokuwepo. Kisha najifuta na kitambaa laini tu. Usipende kujifuta na kitambaa kigumu ambacho kinakwangua ngozi. Usipende kujifuta na taulo gumu ambalo linakwangua ngozi. Kama una taulo gumu basi isibidi hata utumie tu kanga yako ambayo ni safi kujifutia uso wako ili usije ukaukwangua kwangua. Yeah, yani uso utapendeza tu. Lazima uso uwe mzuri sana. Basi kwa sababu mimi ni naturalist na napenda kuwa natural, basi lazima nitumie mafuta ya nazi baada ya kufanya hizo scrub. Basi nachukua mafuta yangu ya nazi ambayo sasa hivi yameganda. Mafuta ya nazi yana tabia kuganda. Kisha nitapaka kwenye ngozi yangu na process zingine ziendelee.
Na hapo ndo tumefikia mwisho wa video yetu ya leo, ya namna kutumia white dance ili uweze kufanya kama scrub, uweze kuondoa uchafu kwenye mapua au uchafu ambao umegandiana, na ili uweze kupata uso ambao umekaza. Yeah, basi kama umependa video yangu, hakikisha una subscribe, una like, pia share kwa wingi kwa marafiki zako ili waweze kuja kujifunza namna ya kutumia hii scrub ili uweze kupata urembo wa asili kabisa. Asante kwa kuchukua muda wako kuangalia video hii, na kwa heri, tutakutana tena siku nyingine. Kama umesubscribe basi utaendelea kupata video zangu kila siku ninapoenda kuzitoa. Karibuni sana katika chaneli yangu.